Hivi ushawahi kutongoza mwanaume ama mwanamke ambaye amekuzidi umri, alafu mwisho wa siku anakuonyesha kabisa kwamba wewe mtoto unamtongoza nani? Yaani mbona hauna hadhi hiyo? Sasa picha yetu ya leo inahusiana na drama hizo hapo. Nataka ungane na mimi mwanzo mpaka mwisho uelewe movie yetu inaendaje. Mimi naitwa Lil CK na movie yetu inaitwa Falling for You. Sasa tulia hapo hapo, twende kazi. So picha yetu inaanza inamuonyesha huyu jamaa ambaye anaitwa Shaya, alikuwa anagonga hodi kwenye hii nyumba hapa. Anatokea huyu mwanamke ambaye anaitwa Ashley, anamwambia kwamba we mbona hukomi, yani mbona huachi kunisumbua? So inaonekana hawa watu wawili wanajuana eh. Sasa Ashley hapa anamwambia kwamba nishakwambia usinisumbue, yani mimi niache na maisha yangu kwa sababu we ni mtoto mdogo sana. Basi jamaa yetu anasema kwamba mimi nadhani mtu akija kukujulia hali unatakiwa ufahamu kwamba anakujali, sio unamwambia maneno mabaya kama unavyoniambia wewe. Basi Ashley anamwambia kwamba usinipangie cha kusema tena, hapa ni kwangu, naomba uende ukacheze na watoto wenzako huko, kachezeni toys. So inaonekana kabisa kwamba huyu ni mwanamke ambaye ana umri kumzidi huyu kijana, alafu hapa anamuonyesha dharau fulani. Sasa jamaa yetu anatuambia kwamba nadhani wote mnajiuliza kwa nini naambiwa haya maneno. Anaanza kujieleza mwenyewe, anasema kwamba yeye anaitwa Shaya na ni mmoja kati ya vijana ambao wamesoma nje. So hapa alikuwa amerudi nchini kwao Nigeria baada ya kumaliza masomo. So jamani, mmoja kati ya models wazuri sana, yani wanafanya mambo ya mitindo na vitu kama hivyo hapo. So alikuwa ameingia zake hapo kwenye apartment wanaoishi, akakutana na huyu mwanamke ambaye anaitwa Ashley ambaye amemzidi umri, lakini jamaa alitokea kumuelewa sana. Sasa tunaanza picha halisi, story nzima inaenda vipi? Huku tunakuja kumuona mama yake na Shaya pamoja na dada yake na Shaya ambaye anaitwa Mena. So hapo alikuwa anampigia simu Shaya ambaye alikuwa anawasili nchini siku hiyo. So hapa mama yake anasema kwamba mbona huyu kijana apokei simu, yani yuko wapi ama amepata tatizo gani? Basi wanahangaika kumpigia simu hapo, lakini bahati nzuri jamaa yetu anaingia ndani hapo na anawafanyia surprise, anasema surprise. Mama yake anamuuliza mbona ulikuwa upokei simu zetu, ulikuwa unategemea sisi tufikirie vipi? Basi jamaa yetu anasema kwamba sio kila siku mnipokee kwa simu, basi leo nimeamua kuja kuwafanyia tu surprise hapa ndani. Basi wanakumbatiana hapo na wanamkaribisha kwa sababu amerudi nchini Nigeria official baada ya kumaliza elimu yake. So huku amekuja kutafuta kazi na maisha mengine yaendelee. Basi kama kawaida mgeni amewasili nyumbani, so mdogo wake ambaye ni Mena akawa ameenda kumsumbua kaka yake ambaye ni Shaya. Yeye ameenda kuangalia zawadi alizoletewa. So hapa Shaya anampa begi mdogo wake, anamwambia zawadi yako ni hiyo tu. Basi Mena anakagua kagua hapa, akiona saa anachukua, akiona nini anachukua, kakake anamfukuza. Siku inabadilika, tunamwona hapa Mena yuko na rafiki yake ambaye anaitwa Coco. Huyu ni rafiki wa Mena, lakini pia alishawahi kuwa girlfriend wa kaka yake na Mena ambaye ni Shaya ambaye amerudi kutokea nchini Marekani kuja Nigeria. Sasa hapa walikuwa wanapiga stori zao tu, lakini Mena akamwambia kwamba unafahamu kwamba Shaya amesharudi, ngoja nikakuitie msalimiane. Basi tunamwona Mena amepanda chumbani, ameenda kumuita kaka yake ambaye ni Shaya, anamwambia kwamba kuna mgeni wako chini anataka kukusalimia. Shaya anasema nani? Mimi sina mgeni na nishasema nikifika nchini sitaki mtu yeyote afahamu. Basi Mena hapa anamwambia kwamba ni Coco. Coco yani yule girlfriend wangu ambaye ni Chloe, jina lake la utani ni Coco. Akamwambia ndio. So akawa ameshangaa sana, anamwambia mimi sikutaka kabisa kila mtu afahamu kwamba nimefika. Basi Mena anasema kwamba Coco ni rafiki yangu na anakuja nyumbani kila siku, unategemeaje asikuone? Kwa sababu hata nisingemwambia atakuona tu afu atanilaumu mimi. Basi jamaa anasema kwamba fresh, nashuka chini nitakuja kumuona. Tunamuona hapa jamaa yetu anashuka chini anaenda kumuona Coco, wanakumbatiana hapo. Kumbuka walikuwa wapenzi wa zamani kabla ya jamaa hajaenda kusoma nje. So hapa anamwambia kwamba umenisahau tokea umeondoka Nigeria, haupokei simu zangu, umebadilisha namba, yani ni mtu ambaye hujali tena kuhusiana na mimi. Basi jamaa yetu anajitetea hapa, anasema kwamba unafahamu kule nilikuwa busy na masomo, kwa hiyo tusameane tu. Basi hapa Coco ana smile, anamwambia kwamba ukitaka nikusamee nitoe out. Jamaa yetu anasema fresh, nda arrange siku tuweze kutoka out. Basi Coco hapa anafurahi, anahisi kwamba mshikaji labda anaweza ka fall tena kwake ama wakarudiana wakaendelea na maisha mengine. Kumbuka kwamba Shaya amerudi nchini kutafuta kazi na kuendelea na maisha mengine, kwa hiyo harudi tena nchi za nje. Okay, huku tunakuja kuonyeshwa huyu mwanamke ambaye tulimuona mwanzo, huyu ni Ashley. Ashley anaishi kwenye hizo apartments ambazo pia Shaya anakaa na familia yake. So hapa akawa anaongea na rafiki yake kwenye simu, rafiki yake anamwambia kwamba Ashley, hutegemei kabisa kitu ambacho naenda kukwambia. Ashley anamwambia rafiki yake, vipi? Kuna kitu gani ambacho kinaendelea? Basi rafiki yake anamwambia kwamba huwezi kuamini, nimemwona boyfriend wako Fred ambaye uliniambia kwamba amesafiri ameenda Abuja, lakini yule jamaa hajaenda Abuja, yupo nimemwona kwenye hotel moja hapa. Ashley anasema kwamba labda atakuwa yupo kwenye meeting kwenye hiyo hotel, lakini rafiki yake huyu anamwambia kwamba samahani, sijamuona akiwa na watu wote ambao wanaweza kaongea business, lakini nimemwona na mwanamke. So nakutumia picha WhatsApp hapo uweze kutazama. Kama anamfananisha Fred, basi wewe mwenyewe ndio utafahamu kama ni yeye ama sio yeye, lakini samahani, sipendi kukupa taarifa kama hizi, lakini hichi ni kitu ambacho nimekiona na sitaki rafiki yangu uweze kukutana na mambo makubwa huko mbele yako. So tunamuona hapa Ashley anapata hasira, anaonekana huyu boyfriend wake ambaye ni Fred ni mtu ambaye anachiti kinoma noma.
Huku tunakuja kukutana tena na Shaya pamoja na mama yake. Mama yake alikuwa ametoka kazini, jamaa alikuwa zake hapo sebleni. So mama yake anamuuliza, vipi, unaendeleaje? Unazoeaje mazingira ya Nigeria sasa hivi? Jamaa anasema, "Ah, hapa ni nyumbani bwana, nishazoea." Basi mama yake anasema, sawa, umemaliza chuo. Plani zako ni zipi baada ya kumaliza elimu yako? Basi jamaa anasema kwamba unafahamu, nilivyokuwa state nilikuwa nafanya mambo ya modeling. Kwa hiyo ninategemea niweze kutafuta gigs tofauti tofauti za kuhusiana na haya maswala. Mama yake anacheka anasema, wewe yani hapa Nigeria uanze kufanya mambo ya modeling na upate pesa. Hebu angalia rafiki yetu fulani hivi, akawa amemtajia hapo, anasema yule amefanya modeling kwa miaka zaidi ya 5 lakini hawezi kumlipia mama yake hata ukitokea msiba. Wewe unataka uingie kwenye modeling? Basi mama yake hapa anasema kwamba naongea na mjomba wako yuko Abuja, nataka akutafutie kazi. Ameshamtafutia kazi ndugu yako moja na sasa hivi anaingiza pesa yake ndefu sana, so ndampigia simu tuweze kuongea, tujue tunakutafutia kazi gani, ukiwa unaendelea kutafuta mambo yako ambayo unayataka. Basi jamaa anamwambia mama yake hamna shida. Wanagonga hapo kama unavyoona na mama yake anapandisha juu. So ile siku ambayo Ashley alipigiwa simu na rafiki yake kuambia kwamba Fred yuko Lagos wala hayupo Abuja, Ashley pia alimpigia simu Fred ambaye ni boyfriend wake akamwambia, hivi uliniambia upo Abuja eh? Jamaa akasema niko Abuja kikazi mke wangu, umeona. Lakini ukweli ni kwamba alikuwa hapo Lagos na mwanamke. So alitumiwa picha na jamaa akawa ameona kwamba girlfriend wake amefahamu kwamba anamdanganya. So leo tunamuona hapa yuko zake amebeba iPhone 14, anamwambia kwamba siku zote mpenzi wangu ulikuwa unataka iPhone 14, so nimekununulia hii ili uweze kunisamehe kwa makosa ambayo umeyaona. Hapa Ashley anamwambia kwamba nitakusamehe mara mia ngapi, kwa sababu maisha yetu yamekuwa ni hivi hivi, kila siku una cheat unaniomba msamaha, una cheat unaniomba msamaha, unahisi kwamba mimi nahitaji hizi zawadi zako, mimi nahitaji mwanaume ambaye ni mwaminifu na ni mtu ambaye anamsikiliza girlfriend wake. Kwa hiyo kwa sasa hivi siwezi nikakusamehe kabisa, naomba uchukue vitu vyako uondoke. Kama unahisi kwamba hivi ni vya thamani sana, kampatie mwanamke ambaye unaweza ukamdanganya kirahisi na akachukua akakusamehe. Basi hapa tunamuona Ashley amebadilika baada ya kumuona Fred amekuwa ni mtu wa kumdanganya kila siku, afu anarudi na muomba msamaha. Basi huku tutakuja kumuona mwanetu Shaya alikuwa na fanya zake naye jogging hapo, akawa amekutana na huyu mwanamke Ashley. Hii ilikuwa ni siku nyingine, so wote walikuwa na jog hapo. Jamaa yetu akawa ameiona hii piece akaisimamisha, oh samahani. Umeona Ashley akawa amevua headphone na akawa anamwangalia, vipi niambie. Jamaa akasema mimi naitwa Shaya na nakaa kwenye hizi apartment hapa, nimekuwa nikikuonaona, wewe unaitwa nani? Ashley akamwambia kwamba kwanza una umri wa miaka mingapi? Yani hilo lilikuwa ni swali la kwanza. Jamaa yetu akawa amecheka akasema kwa nini unauliza umri? Yani mbona umri haingiliani na mambo ambayo nimekuambia hapa. Huyu mwanamke akasema kwamba nakuona kwamba ni mtoto mdogo, alafu huna hadhi ya kuongea na mimi kama huna kitu cha maana. So mind your own business. Akawa amemwacha hapa, akawa amekimbia. So mwanetu Shaya akawa amejiuliza, du, huyu mwanamke atakuwa ni balaa sana. Yani ni mwanamke fulani na misimamo yake. Basi baadaye Shaya akaenda kumuuliza dada yake ambaye ni Mena, akamwambia Mena, unafahamu kitu chochote kuhusiana na huyu dada ambaye anakaa nyumba ya tatu kiachana na ya kwetu? Basi Mena akasema kwamba namuona gaonaga tu simjui. Shaya akawa anashangaa hapa, anasema nakufahamu Mena dada yangu, wewe ni mbea sana. Nashangaa kama huna taarifa za huyu dada, ufahamu hata jina lake, utakuwa unanishangaza sana. Mena akasema sio lazima nifahamu information za kila mtu kwenye hii apartment. Basi baadaye tunakuja kumuona Shaya anacheza zake game sebleni hapa. Coco anakuja na msurprise, jamaa alikuwa anacheza zake game na jamaa anasema mbona unanisumbua Coco, kuna shida gani? Coco hapa anajaribu seduce mshikaji aweze kurudisha mapenzi kama yalivyokuwa zamani, lakini jamaa anaonekana kabisa tayari hayupo tena kwenye mawazo ya kumrudisha ama kurudiana na Coco. So Coco hapa anamshangaa mshikaji, vipi amekuaje sasa hivi? Leo jamaa yetu anambahatisha Ashley, alikuwa anatoka zake na gari yake. Jamaa akasogea pale akataka kumpa hai, lakini Ashley akamwambia nishakwambia wewe jamaa usinisumbue, yani kwa nini unakuwa unafuatilia maisha yangu? Jamaa akasema nataka tufahamiane tu. Ashley akasema nenda kafahamiana na watoto wenzako, kwa sababu nishakwambia mimi sipo interested kufahamiana na wewe, otherwise nikupe kazi unioshe gari yangu. Basi jamaa akacheka sana, akaona da, bado huyu mwanamke anamtolea nje. Leo jamaa kwa sababu anafahamu Ashley ni mtu ambaye anafanya jogging, naye akawa na jog kuelekea kwenye nyumba yake pale, yani anamvizia aweze kutoka kwenye apartment yake aweze kutembea pamoja, lakini Ashley siku hiyo alikuwa hajaenda kufanya jogging. So jamaa yetu anazuga hapo, anatamani kumuona, lakini Ashley alikuwa hajatokea, kwao akawa amepoteza zake time tu hapo. So Shaya akawa amerudi zake nyumbani na hapa ana mawazo kinoma noma, kwa sababu alikuwa anataka kumuona Ashley kwenye jogging lakini hakumuona. So hapa dada yake anamwambia kwamba we mpaka sasa hivi mbona una nguo za kujog vipi? Kwani siku nzima leo umeajiliwa kwenda kufanya jogging? Jamaa akasema mimi na jog muda wowote, hakuna mtu ambaye ananipa permission ama hamna mtu ambaye ananikataza kufanya mazoezi muda wowote. Kwa hiyo naondoka zangu tena. Ilikuwa ni mchana, akawa ameshangaa, anamwambia mchana huu unaenda kujog? Haki ya Mungu kuna kitu unatafuta huko nje. So tunamuona Shaya anarudi tena kufanya jogging.
Inaonekana na leo alikula za uso pia, yani hakumpata. So hii ni siku nyingine tunamuona anajiandaa anaenda zake tena kwa Ashley pale nyumbani kwake kumgongea. So hii ni scene ambayo tuliiona mwanzoni kabisa. So hapa alikuwa amegongewa Ashley, Ashley akatoka akasema mimi mbona nishakwambia usinisumbue. Jamaa yetu akawa analazimisha bado kufahamiana. Ashley akasema kafahamiana na watoto wenzako kule, mimi sitaki kufahamiana na wewe. Alafu mtu akishasema kwamba hataki, jua kwamba anamaanisha. Jamaa yetu akasema mtu kuja kukusalimia ni anahitaji kuwa rafiki na wewe, so sidhani kama ni jibu zuri ambalo unataka kumwambia huyu mgeni ambaye amekuja hapa. So Ashley akamwambia hauna cha kufanya, nenda kachezee toi zako huko nyumbani. So hili ni jambo ambalo lina kera sana mwanamke akikwambia. So huku upande wa pili tunakuja kumuona jamaa yetu Fred alikuwa amekuja kumuomba msamaha tena Ashley baada ya kufahamu amezingua na alimletea siku ile iPhone 14, demu akakataa. So leo amekuja tena na maua hapa na swaga mpya, yani maneno mengi tena. Akaja anamwambia hapa Ashley kwamba naomba unisamee, wewe ni mwanamke ambaye nikilala nikiamka kichwani kwangu upo wewe. Naweza nikawa na toka kweli na wanawake wengine kweli kimakosa, lakini jua kabisa namba moja kwenye moyo wangu ni wewe. So hapa na rubuni Ashley aweze kumpokea tena, kwa sababu jamaa amekuwa akifanya makosa kinoma noma siku zote, anamwomba msamaha Ashley lakini bado anarudia yale yale makosa. So Ashley hapa anamsikiliza baada ya jamaa kutema sumu kali sana. Hizi sumu zikamwingia Ashley na Ashley akalainika hapa, akamwambia kwamba anakusamehe kwa mara ya mwisho, ukinikosea tena basi tutakosana. Basi mshikaji akasema freshi, akampandisha zake chumbani, na unafahamu hawa ni wapenzi, so maybe walienda ku have fun huko. Well, tunarudi kwa Shaya pamoja na familia yake. So hapa Shaya alikuwa anamgombeza Mena baada ya Coco kumwambia Shaya kwamba nimesikia kuna mwanamke ambaye amekuzidi umri kwenye nyumba ya tatu hapo unamfukuzia, na haya ni maneno ambayo definitely inaonekana kabisa Mena amemwambia Coco. So hapa Shaya anamwambia Mena kwamba nishakwambia mambo yangu nikiongea mimi na wewe usiyatoe nje wala kumwambia mtu yoyote. Kwa nini unafanya hivi? Nitakuwa sikwambii tena mambo yangu mengine. Basi hapa Mena amekaa kimya tu, jamaa anachukia sana baada ya kusikia Coco amefahamu kwamba anamfukuzia dem fulani huko nje. Leo ilikuwa ni birthday ya Ashley, na kwa sababu boyfriend wake Fred alikuwa amempromise kwamba atamtoa out dinner kwenye birthday yake, akawa amejiandaa hapa na muda umeenda kweli kweli, anampigia simu Fred lakini Fred hashiki simu, na definitely unafahamu Fred ni mtu wa wanawake, so leo atakuwa pia na mwanamke mwingine, labda amejisahau kwamba ni siku ya birthday ya mpenzi wake. So Ashley hapa akawa na stress kinoma noma, na akakaa hapo baada ya kumsubiri Fred kwa muda mrefu, akaanza kunywa pombe. Sasa jamaa yetu ambaye ni Shaya alikuwa ameshaona kwenye mitandao ya kijamii kwamba leo ni birthday ya huyu Ashley. Sasa akawa amenunua zake zawadi na amemletea hapo ndani. So leo akawa ameingia straight kwa sababu mlango ulikuwa wazi baada ya kupiga hodi kwa muda mrefu, na demo akamwambia fungua. Sasa anakuja kumuona kwamba Ashley amelewa leo, ndo maana anajiuliza kwamba nilishangaa kwamba unaniruhusu niingie tu hivi hivi wewe ambaye unaniishiaga mlangoni. Basi anamuuliza vipi, mbona umelewa na leo ni birthday yako? Ulikuwa hutaki kutoka out? Basi Ashley anaanza kumfungukia hapa, anamwambia na boyfriend wangu anaitwa Fred amekuwa akinidanganya kila siku. Kwa mfano leo alitaka kunitoa out lakini mpaka sasa hivi hapokei simu na najua tu yupo na mwanamke mwingine. Basi jamaa yetu hapa anaona okay, hii ndo nafasi. Akaanza kumwambia usijali, mambo yatakuwa freshi kwa sababu mimi nipo hapa na hizi ni zawadi zako. Basi demu baada ya kuona kwamba jamaa amemletea mpaka zawadi, akaanza kujifanya anataka kumkiss, akamwambia nilikuwa natamani sana siku ya birthday leo nipate birthday kiss, kwa hiyo kama boyfriend wangu hayupo naomba unikisi wewe. Hii ilikuwa ni akili ya pombe. Kumbuka kwamba Ashley hawezi kufanya hivi kabisa. Jamaa yetu naye akagundua kwamba huyu sio Ashley. Basi Ashley akaanza kujipelekesha hapo mdomo wake kwa jamaa na mkiss. Jamaa alikuwa anaona kabisa huyu sio akili yake, kwa hiyo naomba nimwache, siku akiwa sawa tutafanya hii kiusahihi zaidi. So akamwambia naomba nikusaidie nikupeleke chumbani kwako. Ashley akamwambia fresh, naomba unipeleke alafu tukafanye kitu. Basi jamaa yetu akawa amempeleka tu Ashley na yeye akaondoka zake. Sasa leo Shaya akawa anamsubiria zake Ashley hapa baada ya kujua kwamba siku ya jana alikuwa amelewa, so anataka kumwish birthday akiwa na akili zake timamu. Sasa akati anamsubiri hapa, Mena pia ambaye ni dada yake na Ashley alikuwa nyuma hapa anamwangalia kaka yake. Kweli tunamuona Ashley anatokea hapa, jamaa yetu akawa amemkimbilia anamwambia Ashley, Ashley vipi? Ashley akamwambia nilishakwambia wewe usinibugdhi, umeona eh? Jamaa yetu akasema nitaka nikuwish birthday tu. Demu akasema kama jana ulipata opportunity ya kukaa na mimi ukapiga story, sidhani kwamba tulikuwa marafiki, nilikuwa sio mimi yule, kwa hiyo naomba uniache. Basi Shaya hapa akawa anajaribu kulazimisha bado kutaka kufahamiana na Demu. Demu akamwambia kwamba naelewa sasa hivi kwa nini hutaki kunielewa, kwa sababu wewe ni bado ni mtoto, uelewi kitu ambacho nakiongea. Sasa nataka nikuongelee lugha yako ambayo utanielewa. Akawa anataka kuongea kama mtoto kwamba a e i o u. Huyu jamaa akasema kwamba huo unaoleta wewe sasa ndo utoto, kwa sababu mimi ni mtu mzima nataka tufahamiane, lakini wewe hautaki kwa sababu una akili ya kitoto. Basi sawa, sikusumbui tena. Shaya tunamuona akawa amechukia, ameondoka zake. Ashley pia akawa anamwangalia tu jamaa anaondoka.
Huku tunakuja kumuona sister yake ambaye ni Mena, yani sister yake na Shaya, akawa anamwambia kwamba nimesikia mambo ya kukisi, na maana dem jana alikukisi. Jamaa akawa anasema ah, alinikisi alikuwa amelewa tu. Basi dada yake kama unavyofahamu anapenda umbea sana, akawa amecheka sana hapa. Huku tunakuja kumuona Ashley yupo na rafiki yake na walikuwa wanapiga story hapa. Basi Ashley akawa anamwambia kwamba kuna kijana hapa ananisumbua sana, yule ambaye nilikuwa nakusimulia amekuwa akinigongea mlango kila siku, na siku ya jana imagine kwenye birthday yangu, sema nashukuru kwa sababu Fred alikuwa amenizingua, so nilikuwa bored sana. Sema jamaa akawa amekuja hapa ameniletea zawadi, nikamkiss. Rafiki yake akasema amekukiss. Basi rafiki yake akamwambia ehe, vipi unaonaje kiss la mtoto wa miaka 22? Kwa sababu hawa kidogo wameenda age, ni kama miaka 36 hivi kwenda juu. So akawa amemwambia kwamba amna, ni la kawaida, sema ni sidanganye kwa sababu nilienjoy sana uwepo wake siku ya jana hapa. Rafiki yake akamwambia vipi, alikupeleka chumbani, mlifanya kitu? Ashley akasema hapana, sikufanya chochote kwa sababu hakufanya chochote, yeye mwenyewe aliamua kuondoka, japokuwa mimi nilikuwa namlazimisha, zile zilikuwa ni pombe kumbuka. Rafiki yake akamwambia kwamba ulikuwa umelewa na ulikuwa unamlazimisha ufanye mapenzi, lakini yeye alikataa. Huyu ni kijana ambaye anaonekana ana tabia nzuri sana, naomba hata kama umzingatii, lakini wewe unampa time kidogo, mnaongea, kwa sababu anaonekana hana nia mbaya na wewe, na kama upo una date na mwanaume wa umri wako na anakusumbua, alafu kuna kijana huko anakupenda, imagine amekuletea mpaka zawadi kwenye birthday, siku ambayo boyfriend wako alikuwa hayupo. Kwa hiyo anza kumzingatia kidogo bwana. So akawa amepiga story hapo na wameishia hapo. Huku tunakuja kumuona Coco pamoja na Shaya walikuwa wanapiga story hapa. Coco anamwambia kwamba hivi unajisikiaje mimi kila siku kukukimbizia, yani nakuwa kama mimi ndo nakutongoza na kuomba turudiane tuwe pamoja, lakini unielewi, kuna shida gani? Lakini pia upande wa pili tunamuona huku Ashley pamoja na rafiki yake wanasindikizana hapa, na Ashley akaanza kumuona Shaya anaongea na yule Coco, so akahisi moja kwa moja kwamba labda ni msichana ambaye anamtongoza ama ni girlfriend wake, so akawa anajisikia vibaya ama wivu, kwa sababu imagine siku ya jana alimpiga kiss, kwa kama vile anaanza kusikia kitu. So rafiki yake anamwangalia anamwambia yule ndio yule kijana ambaye nilikwambia. Rafiki yake kumuona Shaya akamwambia we, huyu ndio yule kijana, mbona ni handsome hivyo? Rafiki yake akaonyesha kwamba jamaa kama vile anahitaji kupewa nafasi, jamani, handsome kinoma noma. Ashley akajifanya kwamba achana naye tuondoke. Baadaye tunakuja kumuona Shaya ameenda kwa Ashley usiku kumsalimia, so akawa amemgongea hapo. Ashley akatoka. Shaya akamwambia vipi, umeshindaje siku ya leo? Basi Ashley akafunguka moja kwa moja akasema mchana nilikuona yule girlfriend wako, sasa hivi umekuja kufanya nini hapa kwangu? Shaya akashangaa akasema girlfriend, akamaanisha okay, umemwona Coco na mimi, yule ni rafiki yangu alafu ni rafiki wa dada yangu, kwa hiyo ni mtu ambaye tulikuwa tunapiga naye tu story. Vipi, kwani una wivu? Basi Ashley akajifanya kwamba na wivu, na wivu na wewe, mimi nishakwambia sikuhitaji wala si taki ukaribu kabisa na wewe. Jamaa wetu akawa amecheka, akaanza kuona kwamba huyu mwanamke itakuwa na wivu na yeye. So baadaye tunakuja kuwaona huku Coco pamoja na Mena wanaongea. Coco analalamika, anasema kwamba kakako itakuwa kuna mwanamke ambaye sasa hivi ameanza kumfukuzia, na kama ni yule mwanamke ambaye amemzidi umri, nyumba ya tatu, nitaenda kumchana, yani nitaenda kumwambia aachane na Shaya wangu kwa sababu tumetoka mbali. Basi dada yake hapa anamwambia kwamba nakuachia wewe hayo, mimi sio maamuzi yangu. Huku tunakuja kumuona jamaa yetu Fred amekuja kuonekana siku ya leo baada ya siku mbili kuto kuonekana kwenye birthday ya mpenzi wake ambaye ni Ashley. So hapa jamaa yetu anaomba tena msamaha kama kawaida yake kwamba naomba unisamee, huwezi kujua nilipata nini, niulize basi nilipatwa na nini. Imagine nilitekwa, ndio maana sikufanikiwa kufika kwenye birthday yako, lakini pia simu zangu zilikuwa hazipatikani. So Ashley ameshachoka maneno ya Fred, anamwambia kwamba nishakuzoea, naomba sasa hivi uondoke, sasa hivi siwezi kukusikiliza wala sikusamei tena. So hapa jamaa yetu anakosa nafasi, anamlazimisha Ashley, jamaa yetu ambaye ni Shaya anatokea hapa, anamwambia kwamba mwanamke ameshakwambia hakutaki, so uondoke. Fred ana mind hapa, anamwangalia Shaya, anamwambia wewe ni nani unasema hivyo na unafahamu kwamba huyu ni girlfriend wangu? Shaya anasema kwamba angekuwa girlfriend wako asingekufukuza hapo, kwa hiyo naomba uondoke kabla hujatafuta matatizo. Basi Fred anapata hasira, anasema kwanza unaonekana ni kijana mdogo, mtoto mdogo, kwa nini unaingilia maongezi ya watu ambao wamekuwa? So jamaa yetu anapata hasira hapa baada ya kumuona huyo kijana ni kama vile anamnyemelea girlfriend wake, akampiga ngumi Shaya, Shaya akaanguka chini. Jamaa yetu hawezi hata kujitetea kwa sababu unajua ni kijana mdogo, amelelewa kimayai fulani hivi. So Ashley akawa amekimbilia kwa upande wa Shaya, ameenda kumwangalia kwa sababu alipigwa na huyu Fred. Fred akawa anamwambia kwamba nishakwambia wewe mtoto mdogo usinifuatilie wala usifuatilie girlfriend wangu. Ashley akatoa kauli hapa akamwambia naomba wewe ndio usinifuatilie mimi, naomba uondoke. So Fred hapa akawa amemkosa Ashley kwa mara ya mwisho kabisa, kwa sababu hii ilikuwa ni chance yake ya mwisho, lakini amepoteza hapa. So akawa ameondoka zake. Ashley akamkaribisha Shaya nyumbani kwa mara ya kwanza kabisa akiwa na akili zake timamu. So akawa anamkanda hapa na anampa story kwamba huyu boyfriend wake ambaye ni Fred yuko vipi, jamani amekuwa akimcheat sana, alafu anaomba msamaha kila siku. So hapa akawa anapiga story na wakaanza kujuana vizuri.
Kwenye haya maongezi Shaya akamuuliza Ashley anafanya kazi gani. Ashley akasema kwamba yeye ni mtu ambaye anahusika na mambo ya promotion na kwenye kampuni yao kuna vitu ambavyo vinahusiana na mambo ya designing. Sasa akamuuliza vile vile Shaya, wewe unafanya kazi gani? Shaya akasema mimi nimetoka ku graduate sasa hivi, ni mtu ambaye nafanya gigs ndogo ndogo tu, lakini pia ni mtu ambaye nilikuwa nafanya modeling, niko vizuri kwenye hii kazi. So hapo hapo Ashley akaona okay, kwenye kampuni yetu sisi tunatafuta mtu ambaye anahusiana na mambo ya modeling. So kama vipi nitakuconnect tuweze kufanya kazi. Basi wakabadilishana namba hapa, mambo yakawa fresh. Leo tunamuona Ashley pamoja na Shaya wameenda photoshoot, na walikuwa wanafanya photoshoot kwa sababu ya bidhaa zao moja hivi. So wakawa wanapiga picha hapo, na jamaa yetu unamuona alikuwa ameshine kweli kweli, anafaa kuwa mod. Sasa hapa siku imepinduka na tutakuja kumuona pia sasa hivi Shaya anaingia kwa Ashley kama ni mzoefu, yani kama ni mwenyeji hapo ndani. So anaingia bila kugombezwa na vitu kama hivyo. Hapa Ashley alikuwa anachezea zake laptop na anamwambia kwamba ingia. Imagine leo kuna kitu gani ambacho ni kizuri nataka nikwambie. Shaya anasema hey, ni kitu gani niambie. Ashley anamwambia kwamba umependwa sana na wateja wetu na imagine umepata hii gig, yani umepata hii kazi. Jamaa akawa amefurahi kinoma noma. Na upande wake akasema imagine mimi upande wangu kwa sababu nimekupata wewe nimeweza kupandishwa kazi. Sasa hichi ni kitu ambacho mimi kwenye career yangu nilikuwa nakisubiri kwa muda mrefu, kwa hiyo umekuja kubadilisha maisha yangu. So akawa amefurahi hapa na jamaa yetu akamuomba aweze kumkumbatia, yani wakumbatiane, iwe kama vile ni celebration kwa hao watu wawili. Basi kwa sababu ilikuwa ni furaha, Shaya akamwomba Ashley leo, akamwambia naomba nikutoe dina, ndalipa mimi bill. Basi naye Ashley akamwambia kwa nini tusipike hapa hapa, yani mimi niandae chakula alafu tuje kula hapa hapa, yani dina hiyo ni ya nyumbani. Basi jamaa yetu akawa amealikwa dina leo usiku. So akawa ametoka hapo akaelekea home akiwa na furaha sana. Usiku wa leo akawa anachagua zake pamba ya mtoko usiku wa leo. Basi Mena mdogo wake akawa ameingia chumbani hapo, anamkuta jamaa amechagua zake nguo. Jamaa akasema ni bora umeingia, hem niambie kati ya suti hii na hii ipi ni kali zaidi. Mena akasema nitakuchagulia, lakini natakiwa uniambie ni ya wapi ili nijue option nzuri zaidi ni ipi. Jamaa akasema anaenda date. Basi Mena akamwambia hii suti ya upande huu ndo kali zaidi, kwa hiyo toka nayo hiyo hapo kama unaenda date. Japokuwa kumuuliza unaenda date na nani, kumbe ni jirani, yani nyumba ya tatu pale ndo anaenda kufanya naye date. Sasa tunamwona mshikaji ameingia kwa Ashley usiku na palikuwa pamepambwa kweli kweli. Ashley amezima taa, amewasha mishumaa, ilikuwa ni date fulani hivi kama ya kimahaba. So akawa amekula hapo, wanapiga story, jamaa akawa anasifia sana chakula cha Ashley hapo. Ashley akamwambia baada ya hapo, kwa sababu usiku bado ni mrefu, tunafanya nini? Jamaa akamwambia chagua wewe. Ashley akasema basi tuangalie movie. Jamaa akawa anaangalia movie hapo, wakaingiza masiara, wakawa wanacheza pamoja. Umeona jamaa akajikuta kwenye kudance dance, wamekutana wakawa wanakisiana hapo, na Ashley akafunguka akasema vipi, unatamani kwenda chumbani? Jamaa akasema fresh, twende. Basi jamaa akawa amefurahi sana kwa sababu leo ni kirahisi kabisa, yani amlazimishi huyu mwanamke. Basi wamefika chumbani, kama unavyoona mambo yalikuwa mazuri leo kwa Shaya, yani akapata tunda bila kuwa na vurugu nyingi. Basi demu akawa amembless pale. Jamaa anakuja kushtuka asubuhi, muda umeenda kinoma noma, yani alilala hapo ndani. So akawa ameogopa kwa sababu hakumwaga mtu nyumbani. So akawa amenyanyuka hapo akamwaga Ashley, akamwambia naomba niondoke zangu sasa hivi. Ashley akamwambia fresh, akajifanya kama bado amelala hivi. So jamaa akavaa hapo chapo akawa ameenda nyumbani kwa kunyata sana. Ashley huko akawa ametabasamu kwa sababu inaonyesha ameenjoy usiku wa jana. Sasa jamaa yetu amefika huku nyumbani ananyata, mamake anamuona anamwambia he, wewe ina maana Shaya ukulala ndani siku ya jana, ulikuwa wapi? Jamaa akasema kwamba nilikuwa kwa rafiki yangu nyumba ya jirani hapo na nilimwaga Mena, kwani hajakwambia? Basi kwa sababu hawa watu wawili wakawa wanafahamiana madili yao, Mena akasema ndio, nilitaka nikwambie lakini nilikuta umelala mama, kwa hiyo sikukwambia. Mamake akasema sawa, kama ulikuwa hivyo ni sawa, mbona lakini umeingia unanyata, kwani shida ni nini? Jamaa akasema sikutaka kuamsha, nilijua bado mmelala. So ikawa ni kama vile ameweza kupita huu mtihani, akawa amepandisha zake juu. Huku tunamwona Ashley anapiga story na rafiki yake, anamwambia kwamba yule kijana siku ya jana bwana, nilikuwepo naye hapa ndani na imagine nilikuwa nimeenjoy sana baada ya kulala naye kwa sababu sijawahi kupata na mapenzi kama aliyonipa siku ya jana. So rafiki yake pia anacheka, anamwambia nilikwambia huyo kijana umpe nafasi, atakuwa na vitu fulani ambavyo Fred hawezi kuwa navyo kabisa. Fred unajua tayari ni mwanaume ambaye tayari ni mzee. Basi wakawa wanastaniana hapa, mambo yakawa yameishia hapo. Huku nyumbani kwa kina Shaya pia Mena anamuuliza kaka yake leo kwamba oya, kwani ulikuwa wapi? Unajua siku ya jana nilikutetea lakini sikufahamu ulikuwa wapi. Basi kaka yake anamwambia si nilikwambia nimeenda date. Akamwambia date na nani? Hujaniambia wewe mwanamke. Jamaa akasema nyumba ya tatu jirani. Akamwambia we usiniambie kwamba ulikuwa kwa Ashley na umelala kwa Ashley. Jamaa akasema ndio nilala kwa Ashley. Dada yake akasema kwa hiyo ina maana uliniambia usiku huo hamkufanya chochote? Jamaa akasema nililala naye. Basi dada yake akawa anacheka sana akasema ha, Yani haya mambo yote ulikuwa uniambii mwanzo kama ulikuwa na date na yule dada? Akasema hapana, ilitokea tu siku ile nimeenda date na mambo yametokea tu ghafla hivyo. Basi dada yake akawa anashangaa sana hapa, akasema okay, sawa, hongera kwako. Hizi taarifa nadhani Coco alizisikia, so akaenda kumfuata leo Ashley kwake, akamgongea hapo. Ashley akatoka akamwambia samahani, wewe ni nani? Coco akaanza kujieleza akasema, yani wewe mwanamke mzee umeshindwa kudate na watu wa rika lako na kuja kudate na vijana, unataka utuletee magonjwa ama unataka mabinti wadogo kama sisi tudate na wakina nani sasa kama wewe una date na vijana wa umri wetu? Basi Ashley akawa amejisikia vibaya sana kusikia hivyo, na akiangalia ni yule binti ambaye alisimama siku ile na Shaya, so akamwambia kwamba mimi sijafanya hayo kwa nia mbaya. Basi Coco akamwambia kwamba uachane na yule, yule ni boyfriend wangu, kwa hiyo naomba umwache kwa sababu sasa hivi anijali mimi, anakujali wewe mzee ambaye unatakiwa utafute mwanaume wa umri wako. Basi Ashley baada ya kusikia haya maneno alijisikia vibaya sana. Baada ya hapo Coco ametoka akaenda kwa kina Shaya na ameingia hapa akiwa na jazba sana. Anakutana na Shaya. Shaya anamwambia kwamba oa vipi, mbona kama umetoka sehemu kugombana? Coco anamwambia hapana, niko fresh, nimetoka nyumbani tu. Basi jamaa anamwambia kwamba kama kuna kitu kibaya ambacho unakifanya kuhusiana na yule mwanamke ni bora uniambie mapema, na kama umeenda kumwambia maneno mabaya nitakufanya kitu ambacho hutoamini kabisa. Coco akaanza kusema kwamba usijali, yani wewe umekuwa ukitaka kutoka na wale wa mama, mamako anafahamu kweli? Shaya hapa akamwambia tena ukae kimya, usijifanye unataka kuongea maneno mamangu akusikie, na usimwambie hichi kitu mamangu. Basi Coco akaona okay, udhaifu wa Shaya hapa ni kumwambia bi mkubwa wake kama anatoka na binti ambaye amemzidi umri. Basi hapa kwa amezuzana, wamegombana, Coco akawa ameondoka na kaka yake akamwambia Mena hapa, yani anamwambia dada yake, anamwambia kwamba mambo yangu nayoongea naomba usiyapeleke sehemu yoyote, kwa sababu haya najua pia umemfikishia wewe Coco. Basi Shaya alianza kuona changes kwenye maongezi yake pamoja na Ashley kwenye simu. So leo anamfuata hapa nyumbani. Ashley anafungua mlango, anamwambia ukweli kwamba girlfriend wako amekuja amenitukana sana hapa na alichokiongea labda ni cha ukweli. Yaani mimi ni mtu ambaye umri wangu umeenda tayari, unatakiwa utafute mabinti ambao wanaendana na wewe na already tayari una msichana ambaye anaendana na wewe na anasema kwamba uko naye kimapenzi, so haina haja ya kuwa na mimi tena, naomba uniache. So jamaa yetu hapa anasikiliza maneno ya Ashley akiwa anaongea kwa uchungu sana. So jamaa yetu pia anaondoka zake hapa kwa hasira sana. Huku nakuja kumuona Ashley yupo na rafiki yake wanapiga story pia. Ashley anamwambia rafiki yake kwamba aliyeongea yule binti yawezekana yana ukweli ndani yake. Mimi sitakiwa kuzozana na hawa vijana wadogo, inabidi nitafute mtu wa umri wangu. Na Shaya kweli nilimpenda, lakini hamna haja tena kuwa naye kama kutakuwa na vikwazo kama hivi. Nahisi pia hata jamii itaniona kama mimi mtu wa ajabu, hata kama nikiwa na huyu kijana wataniona kwa nini sijatafuta mtu wa umri wangu. Kwa hiyo nimeamua kuachana naye. Rafiki yake anamwambia hakuna, usifanye kitu kwa ajili ya watu. Kama moyo wako unataka hivyo basi endelea kumfikiria huyu kijana, umpe nafasi. Basi hapa wanamaliza maongezi kwa design hii hapa. Basi jamaa yetu Shaya anakuwa na mawazo sana, yani baada ya kuambiwa na Ashley kwamba inabidi wasiwe pamoja sasa hivi, jamaa anakuwa anakosa raha kinoma noma. Hapa amelala siku nzima hajatoka nje. Basi dada yake ambaye ni Mena anamfuata anamwambia uko sawa kaka, maana sijakuona siku nzima leo nje. Basi jamaa hataki hata kuongea, anajifunika shuka analala. Mena anamwambia kwamba mama anakuita sebleni. Jamaa yetu anashuka sebleni kwa mama yake. Mama yake anamwambia vipi, uko sawa, mbona sijakuona leo chini kabisa? Jamaa anasema niko fresh. Mama yake anamwambia vipi, ile issue yetu ya kazi anko wako amekutafutia, anasema kwamba inabidi uende Abuja. Jamaa anasema kwamba Abuja? Mimi sikutaka kufanya kazi Abuja, nataka nifanye kazi hapa hapa Lagos. Mamake anamwambia sasa ukusema unataka kufanya kazi Lagos na kazi imepatikana Abuja, hauna budi zaidi ya kwenda kwa sababu kazi inalipa vizuri na mimi nataka maisha mazuri kwa mwanangu. Kwa hiyo kama unapaona Abuja ni pabaya, utaenda tu kwa sababu ya uende kutengeneza maisha yako mwenyewe. Jamaa yetu tunamuona anamfuata Ashley hapa. Ashley alikuwa anatupa zake takataka, jamaa amemuita hapa. Ashley anamwambia vipi, mbona umekuwa ukiniavoid sasa hivi sana? Ashley anamwambia kwamba yule mpenzi wako ambaye unaniambia umeachana naye alikuwa sahihi, inabidi nitafute mwanaume wa umri wangu, kwa hiyo naomba uendelee na maisha yako mengine na mimi niendelee na maisha yangu mengine. Basi hapa Shaya anapata ukweli, basi anajisikia vibaya sana na anaamua kuondoka bila kumwambia kitu chochote Ashley. Leo tunamuona Ashley anaongea na rafiki yake kwenye simu hapa, wanapiga story, anasema kwamba yule kijana sasa hivi nimeamua kuachana naye, ni focus na mambo mengine na nitatafuta mwanaume ambaye anaendana na mimi kwa sababu nahisi hata jamii ingenishangaa sana. Basi Ashley hapa ghafla anapata kichefuchefu, anaenda kutapika. Rafiki yake anamwambia mbona umekuwa ukitapika sana? Yaani ni mara ya pili na kuona unatapika, kuna shida? Ashley anasema hapana, itakuwa ni chakula tu nilichokula siku ya jana. Tuarudi kwa mamake na Shaya, anaongea na Shaya kwenye simu kwa sababu Shaya ameshaondoka zake, yuko zake Abuja. So mamake yuko Lagos hapa, anamwambia kwamba umeshapata kazi, niambie mazingira ambayo unakaa sasa hivi kwenye apartment yako mpya unaionaje?
Jamaa anasema sasa hivi huku mambo yako fresh na nimeanza kazi, kwa hiyo maisha mengine yanaendelea. Mamake anamwambia umeona eh? Kumbe umeona kwamba Abuja haina tofauti sana na Lagos, ulikuwa unadhani ipo tofauti. Basi mamake anamuombea hapa, anamwambia naomba ufanye kazi na uwe kijana mzuri kwa sababu nataka ufanikiwe kwenye maisha yako. Basi jamaa anamwambia mamake fresh. Huku tunakuja kugundua kwamba Ashley ana mimba, yani baada ya kulala na Shaya ile siku aliweza kupata ujauzito. So hapa anapata mawazo sana, inakuwaje? Kila akijaribu kumpigia jamaa simu, simu haipatikani. Yani namaanisha Shaya hapokei simu kwa sababu alibadilisha kabisa namba. So tunamuona tena hapa Ashley yupo na rafiki yake, anamwambia kwamba imagine nina mimba na yule kijana. Rafiki yake anamwambia kwamba vipi, umejaribu kumpigia? Ashley anasema hapatikani jamaa. So Ashley anapata mawazo sana, na rafiki yake anamwambia kwamba kama hapatikani inabidi uende kwao uweze kuangalia wao wanampataje ili uweze kumwambia huu ukweli wote. Basi leo tunamuona Ashley anaenda kwa kina Shaya, anagonga hodi hapa, tunamuona anapokelewa na dada yake na Shaya ambaye ni Mena, anamwambia kwamba karibu. Mena anamjua huyu dada, so anashangaa leo kumuona hapa. Ashley akamwambia samahani, naweza nika muona Shaya? Dada yake akasema hapana, sasa hivi Shaya yupo hapa. Basi Ashley akamuuliza akasema najaribu kumpigia namba yake pia haipatikani, vipi kuna tatizo? Dada yake akamwambia namba yake atakuwa ameibadilisha, kwa hiyo namba mpya hauna. Basi mama yake pia hapa na Shaya akawa ametokea, anamwambia he, huyu ni nani mlangoni? Mena akamwambia huyu ni jirani yetu na alikuwa ni rafiki wa Shaya, so hapa amekuja kumuulizia tu. Mamake akamwambia karibu ndani. Ashley akasema hapana, hamna tatizo, mimi naondoka zangu. Lakini ukiangalia hapo ni kama Ashley alikuwa na wasiwasi fulani hivi. So baadaye anakuja kumpigia Shaya, nadhani walikuwa wameshaongea huko. Baadaye tunamuona Mena pia anaongea na kaka yake ambaye ni Shaya, anamwambia kwamba yule binti, yule dada ambaye ulikuwa unamfukuzia amekuja hapa nyumbani na anaonekana kama hayuko sawa. Basi nadhani Shaya anamwambia ukweli dada yake kwamba yule binti ana mimba. So hapa Mena anashangaa, anasema ana mimba, itakuwaje sasa? Basi ilikuwa haina budi zaidi ya Shaya kuweza kurudi Lagos kuja kumuona Ashley. Na kweli baada ya miezi kadhaa kupita, Shaya akabidi arudi Lagos baada ya kusikia kwamba Ashley ana ujauzito mkubwa. Yaani hii ilikuwa ni taarifa ambayo Ashley aliificha mwanzoni. Kwa hiyo ni kama miezi miwili hivi mimba ikaanza kutokeza, ndo akaenda pale kwa kina Shaya. So hapa Shaya amekuja baada ya kupata taarifa kwamba Ashley ana ujauzito ambao tayari umeshakuwa mkubwa. So hapa anakuja kumwambia kwamba kwa nini ulinificha? Yani nime kuwa na wewe hapo ulinificha una mimba. Ashley akamwambia kwamba mimi mwenyewe sikufahamu. Yani kipindi ambapo wewe unatoweka mimi nakuja kufahamu kwamba nina mimba na ulikuwa upatikani, unategemea mimi nifanye nini? Mpaka nikatumia akili ya kwenda kwenu, ina maana ni mtu ambaye nilikuwa sifahamu kitu chochote. So kweli ikabidi Shaya ampeleke nyumbani Ashley kwa sababu hamna njia tena, ni mtu ambaye anatarajia mtoto wake. So hapa tunamuona mama Shaya, Shaya pamoja na Ashley. So mama hapa anapata taarifa kwamba mwanae amempatia mimba huyu binti ambaye anamzidi umri. So mama ikabidi amefikiria hapo, amescoot, lakini atafanyaje sasa? Kitu kishatokea, ikabidi amaccept tu huyu mwanamke, akasema kwamba hamna tatizo, kama imetokea mimi niko tayari kuweza kumpokea huyu kama mwanamke ambaye yuko tayari kuzaa naye. So ikabidi hapa Shaya pamoja na Ashley wakumbatiane kwa sababu hawakutegemea kama mama anaweza akakubali kirahisi hivi. Mama tunafahamu ni mtu ambaye ana mdomo sana, kwa hiyo ni mtu ambaye labda angeleta kipingamizi na vitu kama hivyo hapo. So jamaa yetu tunamuona usiku ana Google hapa mpaka jinsi ya kuwa baba bora. So ni jamaa ambaye tunaona yuko tayari kabisa kuishi na Ashley kama mume wake, yani yuko tayari kabisa kumuoa. So huku tunakuja kumuona amemwandalia surprise siku ya leo bila kufahamu. Ashley anaingia nyumbani hapa, anakutana na wafanyakazi wenzake, wamemwandalia surprise hapa, na jamaa anamwahidi hapa kwamba niko tayari kuwa mume wako na nipo tayari kuwa na wewe kwenye nyakati zote. Ulikuwa unahisi kama siwezi kuwa na wewe ama umri wangu ungenizuia kuwa na wewe, lakini nimeshaji sacrifice kwamba niko tayari kwa lolote lile. So hapa Ashley anafurahi sana. Picha yetu inakuwa inaishia hapo. So hii ni moja kati ya picha kali sana, na mwishoni wanasema kwamba walipata mtoto, familia ilikuwa nzuri na walimpatia jina la Zui. So picha yetu ikawa inaishia hapo. Hii ni moja kati ya picha kali sana ambazo ukizitazama lazima upate kidogo emotional mwishoni mwishoni huku. Niambie kwenye comment section umejifunza nini kupitia hili hapa, lakini pia nitoe shout out kwa producer wangu Rango Beats kwa soundtrack kali unaoisikia hapo chini. Nisisahau hapo chini kwenye description kuna link kwa ajili ya group kwa wale ambao wanataka kuipata hii picha halisi. So unaweza ukajoin kwenye group letu afu tukakupatia hiyo movie halisi ili uweze kuenjoy wewe pamoja na familia yako. Mimi naitwa Lil CK. Thank you for your time, thank you for watching. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment video hii hapa.